Pride.
Wiki hii ilianza kwa kishindo cha aina yake kwa sababu wasanii wanaotajwa kuwa namba moja kwenye tasnia ya Bongo Flava Diamond Platnumz na ALIKIBA walipandisha joto kwa kushambuliana mitandaoni. Sasa msanii Harmonize ametia neno kwenye ugomvi huu akisema kuwa kinyume na wengi walivyouona kuwa ni wa kibinafsi, wawili hao walikuwa na njama ya kuungana ili kumpoteza kimuziki. Harmonize au Konde Boy amefichua hayo katika ujumbe mrefu aliouandika kwenye Insta story yake akisema kwamba baada ya kuona wakiungana ili kumpoteza katika ramani ya muziki, alilazimika kuruka ndani ghafla ili kutibua njama zao. Harmonize anasema kuwa alilazimika kuachia ngoma tatu kwa mpigo kama njia moja ya kusambaratisha njama yao ya kujificha katika ugomvi ili kulifuta jina lake na wao kubaki wakiongelewa. Na nukuu maneno yake: kifupi, hii siku nilichafuka roho sana. Kuna kaka wawili na waheshimu sana, ila nikaanza kuona mkakati wa ghafla, muungano fulani hivi, Kigoma All Stars, kwa maana Diamond Platnumz na ALIKIBA ambao wote wanatajwa kutokea Kigoma. Nikasema hawa watanizoea, ngoja niwagombeze, aliandika Harmonize. Jamaa huyo alisisitiza kwamba hana baya na Diamond wala ALIKIBA, akisema kuwa anawaheshimu na kuwakubali sana katika kile wanachokifanya kuchangamsha genge. Naendelea kunukuu: samahani kaka zangu, msirudie, mnajua ninavyowakubali, tuheshimiane tu. Harmonize alimaliza hivyo kwa kuambia Diamond na ALIKIBA. Mapema wiki hii tulikuripotia jinsi ugomvi wa ALIKIBA na Diamond ulivyoteka vichwa vya habari za udaku baada ya Diamond kwenda Instagram na kuachia ujumbe mrefu akimkashifu ALIKIBA kwa kuendeleza kumshambulia licha ya kuwa hamfikiki mapato. Diamond alimdhalilisha ALIKIBA kwa kumuita malkia baada ya mfalme kama anavyojiita, na pia kusema kwamba kauli ya ALIKIBA kujiita mwenye sauti nzuri ya kuimba yaani vokalisti ni ya kujishobokesha tu, kwani yeye ni mbanapua tu. Harmonize naye amerejelea na lake jipya akimzomea vikali na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja na binti yake Paula baada ya kuachia wimbo mpya wa DX. Katika wimbo huo Harmonize anaweka wazi jinsi Kajala na bintiye walivyomhangaisha kifedha na kumwacha hoi wakidhani ndio wamemmaliza. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.